Katika kitabu Sifat Salati Nabi ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Tumesoma katika darsa iliyopita yanayofungamana na akwali za wanazuoni rahimahumullahu ta'ala, ambazo wanaelezea wanazuoni kuhusu uwajibu wa kufuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale inapokubainikia na ikawa kuna kauli ya mwanachuoni ambayo kauli hiyo kwa bahati mbaya hakupatia kuenda sambamba na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumemsoma Abu Hanifa na tukasoma kauli zake kadhaa, miongoni mwazo idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, mtakapoona hadithi ya Mtume imethibiti basi hayo ndiyo madhehebu yangu. Kadhalika tukasoma kauli yake kwamba la yahillu li ahadin an yakhudha biqaulina ma lam ya'lam min aina akhadhnahu, si halali kwa yeyote kuchukua kauli ya Imamu Abu Hanifa maadamu hajajua ni wapi imamu kaipata kauli hiyo. Pia tukasoma kauli yake kwamba pale atakaposema kauli ikaenda kinyume na kitabu cha Allah au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuachane na kauli yake hiyo, tufuate kitabu cha Allah au hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufanya hivyo tutakuwa pia tumemfuata al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Na leo tumsoma al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah. Al-Imamu Malik anasema kuhusu suala hili la kwamba ukiona hadithi sahihi ya Mtume, je, halafu kwenye madhhabu ya Imam Maliki kuna kauli inakwenda kinyume na ile kauli ya Mtume au ile hadithi, ufanyeje? Al-Imamu Malik anasema innama ana basharun ukhti'u wa usibu, hakika si vinginevyo mimi ni binadamu, ninakosea na ninapatia. Fandhuru fi ra'yi, tizameni rai yangu. Fakullu ma wafaqa alkitaba wa sunnata fakhudhu, yote yenye kwenda kinyume na yenye kuafikiana na kitabu na sunna yachukueni. Wa kullu ma lam yuwafiqi alkitaba wa sunnata fatrukuhu, na yale yote ambayo hayakwenda sambamba na kitabu na sunna yawacheni. Athari hii kaipokea al-Imamu Ibn Abdil Barri katika kitabu Al-Jami'u, na vile vile pia kaipokea kutoka kwake Ibn Hazmi kwenye Usulul Ahkam. Vile vile al-Imamu Malik anasema laisa ahadun ba'da an-nabi sallallahu alayhi wasallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hapana yeyote baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama isipokuwa huchukuliwa baadhi ya kauli zake na nyingine zinawachwa, ila tu Mtume sallallahu alayhi wasallama za kwake zachukuliwa zote, haifai kuacha chochote katika kauli zake. Hii nayo kaipokea al-Imamu Ibn Abdul Hadi katika Irshadu Saliki, na Ibn Abdul Barri katika Al-Jami'u, na Ibn Hazmi katika Usulul Ahkam. Anasema al-Imam Malik vile vile, anasema al-Sheikh al-Albani rahimahullah, qala Ibn Wahb, amesema mwanachuoni aitwaye Ibn Wahb, sami'tu Malikan su'ila an takhlili asabi'i ar-rijlaini fil wudhu'i. Nilimsikia Imam Malik akiulizwa kuhusu kuchanua au kusugua baina ya vidole viwili katika vidole vya miguu wakati wa kutawadha. Faqala laysa dhalika ala nnas, kama Malik akasema hilo jambo halipo kwa watu wa Madina, halionekani huku, hilo hatulijui sisi. Qala fataraktu hatta khaffa an-nasu, Asema nikamwacha imamu mpaka watu walipopungua, nikamsogelea. Fakultu, nikamwambia, indana fi dhalika sunna. Imamu Malik, umeulizwa kuhusu kusugua baina ya vidole viwili vya miguu wakati wa kutawadha, ukasema hilo jambo halipo huku kwetu, halifanyiwi kazi hilo na watu wa Madina, lakini sisi tuna hadithi katika hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala wama hiya, akasema ni ipi hiyo sunna au hiyo hadithi? Qultu, nikamwambia hadathana al-Layth ibn Sa'di wa ibn Lahi'a wa Amr ibn al-Harith an Yazid ibn Amr al-Ma'afiri an Abi Abd al-Rahman al-Habli عن المستورد ابن شداد القرشي قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يدلك بخنصره ما بين أصابع رجليه. Huyu Al-Mustawrad ibn Shaddad Al-Qurashi asema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akisugua kwa kutumia kidole chake kidogo cha mkono, akisugua baina ya vidole vya miguu. Faqala al-Imamu Malik, akasema inna hadha alhaditha hasanun, hadithi hii ni hasan, ni katika daraja za hadithi sahihi, ni hadithi ambayo yafaa kutolea hoja. Wama samitu bihi qattu, na sijapata kuisikia hadithi hii mimi, sijawahi kuisikia, sijawahi kuisoma, ila ni sahihi. Illa saa, isipokuwa muda huu ndio naisikia. Thumma sami'tu baada dhalika yusalu, baada ya hapo mkamsikia Imamu Maliki akiulizwa swali lile lile, je, imamu, yafaa kusugua baina ya vidole vya miguu kwenye udhu? Fayamuru bitakhlili al-asabi, akawa anaamrisha kuchanua vidole, anaamrisha kusugua baina ya vidole. Huyo ni al-Imamu Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, akitufunza namna gani tuwe na adabu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zinapotufikia. Al-Imamu Shafi rahimahullah ta'ala na yeye anasema ma min ahadin illa watadhhabu alayhi sunnatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zubu anhu, hapana yeyote katika watu hata awe amesoma vipi, isipokuwa anakuwa ni mwenye kupitwa na hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, au ni mwenye kuponyokwa na hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume hajaifikia. Famama qultu min qawlin, sasa mimi Imam Shafi vyovyote nitakavyosema kwenye kauli yoyote ile, au asaltu min aslin fihi, au asaltu min aslin, au nimeweka msingi wowote ule, fihi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khilafu ma qultu, ikawa katika hilo suala pana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi yenye kuelezea kinyume na nilivyosema. Falqawlu ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa qawli, kauli ya kufuatwa ni ile aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ukifanya hivyo ndio umefuata kauli yangu. Unasema Imam Shafi kasema wakati unaambiwa qala Rasulullah. Hii kauli ya al-Imam Shafi ameipokea kwake al-Imam al-Hakim kwa sanadi iliyounganika mpaka kwa Imam Shafi'i kama ilivyotajwa kwenye Tarikhu Dimashqi ya Ibn Asakir na I'lam al-Muwaqqi'in na kitabu al-Iqaf. Lakini vile vile al-Imam Shafi rahimahullah asema ajma'a al-muslimun, wameafikiana Waislamu wote, yani wale wenye kutegemewa katika Waislamu, wasomi wameafikiana ala anna man istabana lahu sunna, kwamba yule ambaye atabainikiwa na hadithi an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lam yahilla lahu an yada'aha liqauli ahadin, si halali kwake kuiwacha Kwa ajili ya kufuata kauli ya mtu yeyote yule. Al-Imam Shafi'i maelezo haya anayatoa kwa kuelezea kwamba si halali kwa mtu ambaye imebainika kwake hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue kinyume na kauli ya Mtume kwa kufuata kauli ya mwanachuoni yeyote yule. Na hii ni ijma', wameafikiana hilo Waislamu. Lakini vile vile anasema Imam Shafi'i rahimahullah, idha wajadtum fi kitabi khilafu sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mkikuta kwenye kitabu changu khilafa sunnati rasulillah, maelezo yenye kwenda kinyume na sunna za Mtume, faqulu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wada'u ma qultu, semeni kwa kutumia hadithi za Mtume, achaneni na maneno yangu. Katika riwaya fattabi'uha, zifuateni sunna za Mtume, achaneni na maneno yangu. Wala taltafitu ila qawli ahadin, wala msigeukie kauli ya mtu yeyote yule. Lakini vile vile Imam Shafi anasema rahimahullah, haya maelezo kayapokea Imam al-Harawi katika Dhammul Kalam na Al-Khatib katika Al-Ihtijaj bishafi'i na Ibn Asakir vile vile kayataja pia Imam an-Nawawi katika Majmu' na Ibn al-Qayyim na Al-Fallani, na vile vile yamepokelewa kutoka kwa Abi Nuaim, yamepokelewa na Abu Nuaim katika Hilya na Ibn Hibbana katika Sahihi. Kisha anasema al-Imam Shafi rahimahullah, idha sahha al-hadithu fahuwa madhhabi, itakapothibiti hadithi hayo ndiyo madhehebu yangu mimi. Hadithi kauli hii kaipokea al-Imam an-Nawawi katika Majmu'i Sharh al-Muhadhab. Lakini vile vile al-Imam Shafi'i rahimahullah akatuambia, antum, anamwambia Imamu Ahmad, antum a'lamu bil hadithi warijali minni, wewe Imamu Ahmadi, wewe unajua zaidi hadithi za mtume na wapokezi wake kuliko mimi. Fa idha kana alhadithu sahih, itakapokuwa hadithi sahihi, fa'alimuni bihi, nijulisheni, ayu shay'in yakunu, inapatikana wapi, kufian ni kwa watu wa Kufa, au basrian ni watu wa Basra, au shamian au ni watu wa Shamu, hata adhhaba ilaihi idha kana sahihan, ili niende nikaichukue nikaiandike na kaisome hiyo hadithi maadamu ni sahihi. Kisha Imamu Shafi pia anasema kullu mas'alatin sahha fiha al-khabaru an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inda ahli an-naqli bi khilafi ma qultu fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mauti. Kila suala ambalo ishathibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya wanazuoni wanaonukuu, ikawa hiyo hadithi ni kinyume na vile nilivyosema mimi, basi mimi nisharejea suala hilo kwenye hadithi ya Mtume, ni sawasawa niko hai au nishafariki. Mkishathibitikiwa na hadithi usahihi wake ifuateni, hayo ndiyo madhhabu yangu. Al-Imam Shafi akasema vile vile rahimahullah, idha raaitumuni aqulu qawlan waqad sahha 'ani nabi sallallahu alayhi wasallam khilafuhu fa'lamu anna aqli qad dhahab, mkiniona ninasema kauli ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kinyume chake, tambueni akili zangu zimeondoka, msinifuate kwenye hilo. Al-Imam Shafi pia akasema kullu ma qultu, kila nilichokisema mimi, fakana 'ani nabi sallallahu alayhi wasallam khilafu qawli mimma yasihu fahadithu nabiyyi aula fala tuqalliduni, kila nilichokisema ikawa pamenukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ambayo yaenda kinyume na ile kauli yangu, na hadithi hiyo ikawa ni sahihi, hadithi ya Mtume ina haki zaidi kufuatwa, msiniige mimi. Maelezo haya yanatajwa katika kitabu ameyapokea Ibn Abi Hatim rahimahullah. Kadhalika Alimamu Shafi kwa kumalizia amesema kullu hadithin ani nabi sallallahu alayhi wasallam fahuwa qawli wa in lam tasma'uhu minni, kila hadithi inayonukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo hadithi ndiyo kauli yangu na ndiyo madhehebu yangu, hata kama hamjaisikia nikiisema mimi, maadamu imethibiti, hayo ndiyo madhehebu yangu. Kwa maana Madhhabu ya Imamu Shafi'i ni kufuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'ani, sio kufuata kauli ya mtu yeyote yule ambayo itakwenda kinyume na hadithi au aya za Qur'ani. Hawa ni maimamu wawili, alimamu Malik na alimamu Ash-Shafi'i rahimahumallah, wakielezea misimamo yao panaponukuliwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba haifai kufuata kauli zao kwa wao wenyewe walivyosema, haifai kufuata kauli zao ambazo zitakwenda kinyume na hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wale wafuasi wa maimamu tunatakikana tuyajue haya na tuwafuate maimamu katika yale ambayo yatathibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata kama wao hawakuyafanyia kazi, lakini yakapatikana kwamba ni hadithi sahihi, hayo ndiyo madhahabu yao rahimahumullahu ta'ala. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.